Hivi ni vitu ambavyo ni halali ila Waislamu wengi wanajua ni haramu. Cha kwanza, kupaka nywele rangi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimiza kubadilisha mvi kwa rangi, lakini akakataza kabisa rangi nyeusi.
Sasa unaposema kwamba Waislamu tumeruhusiwa vitu ambavyo hatuvijui, mfano ni hiyo kupaka rangi katika kucha, katika kichwa kwa maana ya nywele ama ndevu, isipokuwa rangi nyeusi. Angetupatia basi na hadithi ili tuweze kuichimbua hadithi hiyo kwamba ni hai ama ni hadithi mfu, na kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu haya pia angetupatia aya tukatazama aya hiyo iko ndani ya sura gani, inasemaje kuhusiana na upakaji rangi. Sasa unapomwambia tu Muislamu ameruhusiwa apake rangi yoyote kwenye kichwa, tena anasema Mtume kasema, yeye kaisha kasema Mtume kasema, nimesikia hayo maneno Mtume kasema, lakini hajasema kwenye hadithi gani, ili tuweze kuipitia hadithi hiyo tuweze kujua uhalali wa hadithi hiyo. Unaposema kilichokatazwa ni rangi nyeusi, maana yake hapa anaizungumzia super black, sababu huwezi kupaka rangi ya nyumba katika kichwa wala huwezi kupaka rangi ya gari katika ndevu. Hii bila shaka kazungumzia super black, lakini amesema rangi nyingine yoyote isipokuwa hiyo super black, maana yake unaweza ukaipaka. Sasa ni vyema angeweka wazi ili watu wakapata kujua kwamba haya maneno nani ameyazungumza, nani anayasema kwenye aya gani. Unaposema Mtume kasema, maana yake hiyo ni hadithi. Sasa basi tupate kujua ni hadithi ipi hiyo, ili na sisi tuipitie tuweze kujua ni mahala gani amekwama na mahala gani pako sahihi kwa mujibu wa huyu msemaji. Maanake hapa ameharamisha upakaji labda wa ile piko nyeusi, hutakiwi, lakini maana yake piko nyekundu, piko ya njano unaweza kupaka mwanaume katika kichwa chako, ama ile wanaita vijana bleach. Sasa utakuwa mtu ajabu na kwenda msikitini kuswali kichwani una bleach, alafu ukiulizwa unasema kuna mtu mtandaoni kasema Mtume kasema. Kweli Uislamu hauendeshwi kwa mihemko. Uislamu unaendeshwa kwa hoja na dalili, na kwa kuwa tayari mtume wetu ametuachia vitu viwili, na hivi ndivyo vinavyoendesha Uislamu. Kwa hiyo bwana aliyesema unaweza ukapaka rangi yoyote isipokuwa nyeusi, mimi ni mshauri aende akasome vizuri mahala ambapo amepasoma. Huwezi kupaka yani ukapaka ile bleach afu ndio kaswali, kweli haiwezekani. Ina maana watu wote kama kina Pacome sasa, hii inakuwa sio sawa, haiwezekani. Hapa huyu bwana aende akausoma Uislamu vizuri, na hiyo hadithi aliyoona aende akaisome vizuri. Sikubaliani na hili, labda aje na hoja iliyo wazi kwamba hadithi kadhaa, ukurasa kadhaa, Mtume kayasema haya. Hapo tutakwenda kujadili kitu ambacho Mtume kasema, lakini hapa tunajadili kitu alichosema yeye. Si kweli kwamba Muislamu unaweza ukapaka bleach katika